Subiri hapa. Nataka huyo mchawi atoke hapo ndani, na atakapotoa mguu wake hapo chumbani kwake atoke na huyo mtoto wangu.
Ni kweli mama. Maana yali mpaka sasa hivi hapa. Hey, ni yuko tu humo ndani Cholo.
Cholo atakuwa yuko ndani, awe amemficha uvunguni, amemficha sijui juu ya dari, amemficha nyuma mlango. Namtaka mtoto wangu.
Nyie mbona mnapenda sana kuendekeza imani za kishirikina?
Hakuna imani za kishirikina. Hakuna imani za kishirikina. Kila siku wewe umezoea kuunga mkono vitu vya kijinga. Mama,
huwezi kusoma alama za nyakati.
Hivyo pambania haki ya kaka.
Hivi unadhani kwamba amefariki tu kirahisi?
Mama.
Namtaka mtoto wangu. Bizai, namtaka mtoto wangu.
Mtoto wako nimemweka tumboni au?
Namtaka mtoto wangu.
Yuko wapi?
Namtaka mtoto wangu.
Wewe mbona wa ajabu?
Sitaki Nabishana
Ina maana wewe unabishana na Mungu? Unabishana na Mungu wewe? Mtoto amefariki.
Huwa umemweka chini ya uvungu, nyuma ya mlango, juu ya dari. Nataka mtoto wangu.
Hivi wewe mwanamke gani usiokuwa na imani hata na Mungu wewe? Eh? Yaani unaamini kabisa katika ushirikina kwa sababu wewe mshirikina ndio maana.
Unanifundisha imani sasa. Eh? Kwa hiyo wewe unajifanya una dini, unajivika udini ili uweze kuua familia za watu, uweze kuua watoto watu. Nataka mtoto wangu. Nataka mtoto wangu.
Jamani! Jamani! Hey! Hey! Jamani!
Mwache.
Mama! Hey! Subirieni jamani! Hey! Yesu, watu wazima lakini. Mna shida gani?
Muulize mamako ana shida gani? Pumbavu mkubwa wewe. Wewe utaota mbao upae uondoke ndani ya nyumba, umesikia? Wewe hii nyumba yangu wewe.
Inatosha sasa. Inatosha.
Ha. Majirani wajae hapa. Tena analetea kibesi nyumbani kwangu. Ana wazimu huyu. Si nilisema mimi lakini mtoto wake amefariki lakini bado anataka kuleta vioja. Anaanza kuleta mapicha picha. Hey, Salama, nitamtimua wifi yako. Hatuamini.
Mnajua mnanichosha. Kiukweli mnanichosha, mnatia aibu. Ni watu gani nyinyi msiobadilika?
Ni mimi Ni
msiba. lakini mnashindwa kupambana na ile jambo.
Salama, ni mimi au yeye? Uliniona mimi nakuja kistaarabu. Yeye alifanya nini hapa? Usiunganishe. Huyo wifi yako mwenye mdomo mrefu kama chupa, nitakuja kuukata uwe kipande. Hey.
Mr. Katembo, my brother. Hivi utaendelea kuwa katika hali kama hiyo mpaka lini? I'm talking to you. Mpaka lini? Ili hali unajua fika kwa ukweli umweka mtu huru. Kwani usimwambie mtoto ukweli bwana?
Ukweli gani ambao unamweka huru? Kuna kitu ambacho unakijua mimi sikijui?
Hata kama yani kweli Mwasha huyu Mwasha kweli kabisa, mimi naweza nikamuoa Cholo. Naanzaje? Eti kisa mali? Na hata kama isingekuwa mali, naweza kweli kuua? Salama, kwani mimi naonekana muuaji? Naonekanaje kwani? Katika vitu ambavyo sijawahi hata kufikiria.
Wifi yangu, mimi najua fika kabisa Cholo alikuwa anapambania mali. Kiukweli wewe hauhusiki.
Ina maana na wewe bado unalishikilia hilo hilo? Yaani kwamba mimi naweza kuua kwa sababu ya mali? Au unaniona kwamba mimi ni muuaji naweza kuua? Kweli?
Mama, nimekwambia katika vitu ambavyo sijawahi hata kufikiria ni kuua. Ee Mungu wangu.
Ndio maana naenda mbele narudi nyuma. Yule ni mzazi, lazima aseme kutokana mtoto wake alikuwa anapambana kupigania mali. Ila unatakiwa uwe jasiri, upambane. Kwa kuwa una vita kubwa, unatakiwa kupambania kuhusu mtoto wako Zahara. Najua utakuwa umechoka. Naomba tuende ndani, uende ukapumzike. Sawa? Mungu atakufanyia wepesi inshallah.
Baba, uko sawa? Baba.
Yeah.
Yaani nimekuita mara kibao huko. Nimemgonga mlango mpaka nimechoka. Uko sawa kweli?
Yeah. Niko sawa. Si unajua nilikuwa navuta kidogo some moment. Kuna nini kwani?
Nilikuwa nimekuita tukale chakula. Chakula kiko tayari.
Sawa. Wewe nenda. Nenda kale, mimi nitakuja kula baadaye.
Baba, una uhakika uko sawa? Mbona unanitisha? Hatujazoea hivyo. Yaani tule wenyewe huko umekaa ndani. Hatujazoea hivyo baba. Twende bwana. Nyanyuka.
Usijali, uko sawa. Wewe nenda.
Yaani siwezi kukubali, sitakubali. Hivi nyinyi mnalionaje hili?
Hapa mama, lazima tu kieleweke kwa kweli. Naona mambo yashanifika hapa. Nilikuwa siamini kuna vitu, lakini sasa hivi naviona kabisa.
Yaani nikijaribu kuwaza sipati picha. Sielewi, ndio maana siku zote yani naamini sana hisia zangu pote nilikopita. Hata mashetani yangu, majini yangu yananiambia mtoto wangu yuko hapa. Mkiona naondoa mguu wangu hapa, naondoka na mtoto wangu. Nyinyi ni wanawake wenzangu. Wewe una mume wako, wewe utaolewa. Utapitia kwenye hii hali, wakati mwingine pengine hatujui.
Ni kweli mama. Yaani hiyo ni kweli, ni kweli, ni kweli. Kama hatutochangamka tutakaa tu hapa. Anayefuata sijui ni nani.
Tena mbaya zaidi, msiba unafanyika hapa kwake. Amenichukulia mume. Mume wangu ameondoka, mtoto wangu ameondoka, halafu bado msiba tu. Yaani tunamtukuza.
Sijui kwa nini sikulifikiria hivyo tangia mwanzo. Lakini mama, unajua kuna siku mimi niliongea na bibi, sasa hivi naanza kuamini maneno yake. Alisema ni lazima tufanye tambiko kwa sababu hatujafanya tambiko muda mrefu sana. Au wewe unaonaje?
Matambiko siwezi kukataa. Siwezi kukataa hata siku moja. Kwa sababu hata huko nakopita pita, pote ninapopita, kila ninapoenda, ninapokanyaga, namuona huyu mwanamke. Namuona huyu kisirani, mchukua waume za watu.
Lakini mimi nina wazo. Mimi naona kama tambiko mtachelewa. Kwa nini tusimtafutie jambazi? Tukakodisha, tukampa hela, tukajua anakuja kukikaba hiki kibibi, anakiua. Mali zitaenda wapi mama? Ni lazima zitarudi kwetu. Kwa sababu mwanae kapotea, yeye kafa, mali naye itamiliki.
Hivi Fadhila, kuna siku basi hata unifurahishe japo kidogo tu, ufikirie kabla ya kuzungumza. Yaani siku zote akili yako ni ya kitotototo tu.
Jamani, hem nisikilizeni. Mimi naona tu bora tambiko lipitishwe kwa sababu tutaendelea tu kuzozana. Na bibi alisema kabisa la sivyo tutakutana na makubwa zaidi. Ina maana yule bibi ni mtu mzima. Mpaka ameongea hivyo ina maana ameona mbali.
Haya, fanyeni tambiko ila mtanikumbuka.
Huyu tambiko nakubaliana nalo. Kwa sababu hata nakumbuka kwamba hakika zenu wakati mkiwa wadogo zilifanyika hapa. 40 zenu zilifanyika hapa. Shughuli zote za kifamilia zinafanyika hapa. Leo msiba upo hapa. Hapa kutakuwa kuna kitu. Hizi mali zina kitu, ndio tunatakiwa tujue hizi mali ni kitu gani kwanza. Yaani ndio la msingi la kufanya.
Kweli mama,
Kweli.
Hapo umeongea point na kuunga mkono. Ila kama tambiko halitofaa, tumuue mama huyu bibi. Tazalilika mjini.
Fadhila, njoo hapa.
Abe mama.
Nataka unijibu maswali yangu na usinifiche chochote. Wakati tukiwa hospitali ulikuwa unakula kona, yani unakula kona, unanipiga chenga. Baada ya kuona naongea na yule rafiki yako, ulikuwa unaenda kufuata nini chuoni kwa kina Zahara?
Mimi chuoni kwa kina Zahara?
Unajifanya hujui chochote, si ndio? Siku zote nahangaikia mali zenu, lakini wewe uko busy tu, unaenda kujipendekeza kwenye ile familia.
Lakini mama, mimi sijawahi kwenda chuoni kwa kina Zahara. Na isitoshe mimi sipajui, kwa siwezi tu kujiendea tu mimi sehemu mimi sijui. Mimi sijawahi kwenda haka. So mimi.
Kwa hiyo mimi ni mjinga, si ndio?
Hapana mama, hapana.
Na yule rafiki yako umekutana wapi? Mmefahamiana vipi? Niambie.
Lakini mama, nakuomba mamangu basi ujaribu hata kupumzika. Angalia hata sura yako haina nuru. Toka umeamka unalia mamangu. Chukua basi hata muda huo upumzike. Achana na hayo mambo ambayo hayana maana. Yaani funika kombe mwanaharamu apite.
Napumzika kwa raha gani? Nina raha ipi ya kupumzika wakati mtoto wangu mwenyewe hueleweki? Kiguna njia tu. Yaani adui yangu ni adui yako. Yaani wewe hujui tu. Na bado unajipendekeza pendekeza tu.
Mama, mimi mwanao sijawahi hata siku moja kuwahi kujishusha kwa mtu yoyote. Nadhani unanijua kwa sababu umenizaa, unanijua. Mimi mwanao ni komando. Naomba uniaminie. Yaani bega lako, bega langu. Mama, utakapotoa unyayo wako nabandika wa kwangu mimi hapa. Mama, mimi siwezi kukusaliti. Mimi siwezi. Yaani siwezi eti niache kuungana naye mamangu, niende eti nikaungane na Zahara, mtu ambaye simjui. Mtu mimi yule simjui, kwanza kanibia baba yangu. Yaani mimi mama siwezi, mama niamini, siwezi mimi kwenda kuungana na Zahara. Hata kidogo siwezi kwenda mimi kujishusha kwa Zahara. Kwanza mimi simpendi Zahara mama. Nikimwona nyoka, nikimwona Zahara, mimi namuua Zahara. Yaani namwacha yule nyoka aishi. Ila Zahara mimi namuua. Mimi siwezi mama kukusaliti wewe, wewe ni mamangu tu. Siwezi. Kwanza Zahara kanibia babangu.
Mamake kamchukua kakaangu. Wanichukue.
Nitajua tu.
Kwa utafanya uchunguzi. Hata hivyo mama, havina maana. Nakwambia kila siku usipende kujishughulisha na vitu ambavyo havina maana. Ah, bana, mimi naenda.
Yaani huyu mtoto wangu huyu sijui ni najaribu sijui nimweke wapi, sijui nimweke kwenye fungu gani.
Hii ni dhohari, dhohari. Mama we, mama we.
Salama. Hebu naomba nikuulize hili kwa mara ya mwisho ili tu tuwe on the same page, kwa sababu mpaka sasa hivi nashindwa kabisa kuelewa. Una uhakika hujahusika kwa namna yoyote ile juu ya upotevu wa Zahara na wala ufahamu alipo?
Hivi unajua ni jinsi gani ninavyoumia? Nimehangaika kulia na kushoto. Mimi ndo mtu wa mwisho nilotoka naye Zahara. Chuoni kwenu nimekuja. Walimu nimewauliza. Laiti kama ni mimi ningekuwa najua wapi Zahara yupo, nisingehangaika kumtafuta kulia na kushoto. Nisingepambana kujua yuko wapi.
Unajua mpaka sasa hivi nimeshahangaika sana. Yaani kwa njia ya kawaida nimemtafuta sana kwa nguvu zangu zote, lakini bado nimegonga mwamba. Na mpaka sasa hivi nashindwa kuelewa amepotea tu kwa njia ya kawaida au ameshanasa katika mikono ya maadui.
Maadui? Unamaanisha nini unaposema maadui? Lakini laiti kama Zahara angekuwepo hapa, angesharudi nyumbani. Siku zote asingeweza kukaa huko.
Kwa hiyo kama hajapotea kwa njia ya kawaida, basi inabidi tumtafute kwa njia isiyo ya kawaida.
Unamaanisha nini njia isiyokuwa ya kawaida?
Hapa option iliyobakia ni moja tu. Tufanye tambiko.
Kuna kitu mnanificha na hamtaki nikijue. Na mimi iko kitu kinanisumbua kuliko hata kinavyowasumbua nyinyi.
Ni kitu gani?
Sasa mimi nitajuaje ni kitu gani?
Sasa wewe ni nani ambaye amekwambia kwamba kuna kitu unafichwa?
Ba mdogo, unafikiri mimi ni mtoto mdogo? Eh? Mara nikuona umekaa peke yako, mara umeshika picha unalia, mara una mawazo yasiyoeleweka. Mara wewe na Auntie Judith mmekaa mnaongea wao mambo sijui ya uhuru unakuweka, sijui ukweli unakuweka huru, ukweli unakuweka huru. Ni kitu gani ambacho mnanificha ambacho mimi sitakiwi kukijua?
Yeah, ni kweli. Kuna kitu kweli unafichwa na hutaki kukifahamu. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja ukielewe, binti yangu. Kuna baadhi ya vitu vinahitaji ujasiri kidogo. Mtu anapotaka kukuambia siri yake anahitaji awe na ujasiri. Sawa? Lakini hata hivyo na imani hata wewe pia una mambo yako mengi tu ambayo unayafanya na hutaki mimi nifahamu ama mtu yoyote yule afahamu. Hivyo hebu niache kwanza mimi ni deal na hii issue. Ikitokea kwamba nimeishinda, basi usijali, nitakuita na nitazungumza na wewe. Lakini kwa sasa iache kwanza. Sawa.
Sabina, sasa tunaweza kupata wapi hiyo damu?
Faisal. Faisal anaweza kutusaidia.
Unamaanisha huyu kijana anaweza akatusaidia sisi?
Nadhani ataweza kutusaidia. Lakini subiri kwanza nikutane naye, halafu niongee naye.
Sawa, kwetu itakuwa ni rahisi kwa kuwa pia Zahara ni rafiki yake. Ni lazima atapambana bega kwa bega ili kuweza sisi kutusaidia.
Ni kweli.
Samahani auntie, nakusumbua, ulikuwa na kazi?
Na kazi gani? Sina kazi bwana. Unaweza ukaongea tunakusikiliza.
Nilikuwa nataka nijue uliongea na baba kuhusu tulivyoongea kwamba ananilazimisha ndoto zake.
Kwani unauliza hivi Merry?
Yaani najaribu kuelewa lakini ba mdogo siku hizi ana act very weird. Yaani na kila nikimuuliza ananipa majibu ambayo hata hayaeleweki.
Mimi binafsi sijaongea naye chochote kinachokuhusu wewe wala mambo yako. By the way, don't worry, your secret is safe with me. Lakini kuhusu masuala ya baba yako anawaza nini, maybe you should ask him by yourself.
Auntie, lakini wewe kwani hauoni tofauti yoyote kwa baba?
Ah, inawezekana naona but sina majibu ya kukuridhisha ya kwamba sasa nitaweza kujibu majibu yako yote. Nenda kaongee na baba mwenyewe.
Sawa, asante.
Ah.
Sabina, karibu. Karibu sana.
Asante.
Karibu Sabina. Karibu sana.
Wala, hapana, sitakaa leo Faisal. Na haraka kidogo.
Ah. Sawa, niambie.
Ni kuhusu Zahara.
Amefanya nini?
Anapatikana? Hapana.
Atakuwa amefanya nini sasa?
Faisal, sijui sasa nimepitiwa na nini. Actually muda huu yani ilibidi nikaonane na mtu ambaye ana taarifa za muhimu sana kuhusu Zahara. Na nimegathirika tu kwa sababu muda huu hapa ilibidi niwe kule nikaongee naye. Kwa hiyo acha niende, tutaongea siku nyingine.
Sawa. Ila tafadhali ukipata taarifa yoyote inamhusu Zahara, usisite kunijulisha. As you know kwamba na mimi nina wasiwasi sana juu ya usalama wake. Basi sawa.
Hii ni dhohari, dhohari. Mama we, mama we.